Bana wasemaji, nikikupatia nafasi ya kumwelezea Clatous Chota Chama utofautisha na viungo wengine wote, Clatous Chota Chama ana sifa gani?
Muda unao?
Nao.
Unajua kumzungumzia Chama inahitaji kama miezi miwili hivi mfululizo. Sasa nakuuliza muda unao?
Muda upo. Albert, muda upo. Muda upo.
Usio ukajaza kamera, ukajaza kadi.
Muda upo semaji.
Ah. Mwamba Clatous ana balaa.
Wa Lusaka. Chota Chama.
Ndio mchezaji mwenye thamani kubwa Tanzania hii kuliko wachezaji wote unaoona kwenye vilabu vyote 16. Clatous Mwamba Chota Chama ndio mchezaji anayejua boli kuliko wachezaji wote unaoona Tanzania hii. Ndio mchezaji mwenye akili kubwa ya mpira wa miguu kuliko watu wote. Ndio mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu kuliko wachezaji wote Tanzania hii. Ndio mchezaji mwenye jicho la kuona wapi nipeleke mpira kuliko wachezaji wote, na ndio mchezaji ambaye anaweza akacheza huku anafundisha. Fuatilia kuanzia leo, nakwambia hilo. Chama unamwona akitoa pass, anatoa maelekezo kwa yule aliyompa pass, afanyaje, amrudishie yeye au apeleke mbele au apige nyuma au atoe nje. Ni Chama pekee ndo ana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo. Hiyo ni dondoo tu, ni dibaji ya Chama. Ni kwa ufupi tu ni kwamba Chama ni mwamba kweli kweli.
Umemaliza? Tunasema hapa muda utoshi.
Sasa nimekupa dibaji. Yani ni utangulizi tu. Muhimu tu watu waelewe kwamba Chama anajua boli.
Sawa, tuambie pia kuhusiana na umeniambia kinachowatofautisha na wachezaji wengine. Wapo viungo wengi sana Tanzania. Umesema anajua boli, ana jicho la kutazama, anajua hiki. Faida ya Chama kwa wachezaji wenzake wa ndani wa Simba Sports Club ni ipi?
Nimekwambia hapo Chama anacheza huku anafundisha. Hiyo ni faida ya kwanza. Mtazame Chama akichukua boli anamuita mtu, njoo chukue boli. Sio unaelewa? Akishamkabidhi anamwelekeza kitu gani kingine afanye. Hiyo ni faida kubwa ya Chama. Lakini faida ya Chama nyingine, ukiwa naye kwenye timu yako wachezaji wana relax kwa sababu anajua tu kuna Chama. Chama ni mchezaji niseme tu wa kitofauti sana na hatujawahi kuwa naye hapa Tanzania in terms of ubora, in terms of viungo wakati. Ni mchezaji ambaye akiwa kwenye ubora wake 20% tu mna uhakika wa kushinda hiyo mechi hiyo siku. Chama ni mchezaji ambaye tuseme ni zawadi kubwa ya watu wa Zambia kwa Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye sijui nisemeje, lakini ni master.
Ni kweli kipindi cha Zoran alikuwa almanusura hawezi kuondosha ndani ya kikosi cha Simba?
Chama ondoke. Anaondokaje Chama? Rais wa mpira Chama anaondokaje? Zilikuwepo hizo fununu lakini hazikuwa na uhalisia. Chama sidhani kama kuna mwalimu anaweza akamkataa Chama, kwa sababu kila mwalimu angependa kuwa na Chama, kila mwalimu angependa kuwa na mchezaji aina ya Chama, kila mwalimu angependa mchezaji wake awe na ubora wa aina ya Chama. Kwa hiyo Chama hakuna mwalimu yoyote ambaye anathubutu kusema huyu simtaki. Sijui atakuwa ni mwalimu wa kitu gani, lakini mwalimu wa mpira akifika kwenye timu akamkuta Chama, lazima ashukuru Mungu kuwepo wa Chama kwenye hiyo timu, lakini lazima kwenye upangaji wa kikosi ataanza na Chama alafu anakuja wengine 10.
Wapo wale ambao wanajaribu kumfananisha na upande wa pili Stephane Aziz Ki.
Mbingu na ardhi hiyo. Chama hakuna kufanana naye hapa Tanzania wala Afrika Mashariki hii na kati hadi kusini huku mwa jangwa la Sahara. Chama na dunia yake ya kipekee yake kwenye ubora. Yani ni mbingu na ardhi, ni mbingu na ardhi. Yani ni mbali mbali mno, havifanani hata kidogo. Chama ni Chama na atabaki kuwa Chama. Yani haiwezekani kumfananisha Chama na mchezaji mwingine yoyote in terms of quality.
Sawa, semaji, jana wakati tunaongea hapa ulisema kwamba Dejan ni zamu yake jana kupostiwa. Nimekesha sana Instagram nikijaribu kuangalia saa ngapi, lakini mpaka kuna kucha.
Muulize Rabi kwa nini hajamposti. Rabi si ndo admin wa CAF. Kwa sababu kwa nini hajamweka Dijan jana?
Na wewe pia si mpo kwenye kitengo kimoja?
Mimi niko naye kwenye kitengo kimoja Simba Sports.
Lakini majukumu yake mengine ya CAF ni yake binafsi. Kwa hiyo tumuulize kwa nini? Kwa nini jana imepita CAF CAF? Of course Twitter waliposti goli kama sikosei. Yes, waliposti goli. Lakini Instagram huko ambako tuko wengi, machiziboti hajaposti. Kwa hiyo sijui kwa nini ana deni na sisi.
Tueleze pia taarifa za CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kuchaguliwa nafasi ile ya makamu mwenyekiti wa maendeleo. Hii ikoje?
Ni taarifa ambazo sisi kama Simba tunaziona kupitia mitandao ya kijamii, japo zinatufurahisha kwa sababu ni jambo jema kuona mtendaji wenu anapata wadhifa kama huo. Mnafurahi kimoyomoyo, mnafurahi kisirisiri kwa sababu bado hazijakuwa taarifa official. Hazijakuwa taarifa official kwa sababu hatujapata official communication kutoka CAF wala official communication kutoka TFF, kwa sababu taarifa kama hiyo ni lazima ipitie TFF alafu ije Simba Sports Club, lakini hatujapata taarifa kama hiyo. Na hata baada ya taarifa hiyo kuanza kusambaa ikamlazimu CEO kuanza kupitia pitia email yake, pengine kuna taarifa imeingia, lakini manyoya hakuna taarifa kama hiyo. Kwa hiyo sisi kama Simba pamoja na CEO tunasubiri kwa hamu hiyo taarifa, tuone authentic, tuone usahihi wake, na kama ikiwa ni kweli basi sisi tunampongeza pakubwa, kwa sababu unapofanya kazi ni lazima uwe na lengo la kukua. Unapofanya kazi Simba unakuwa na lengo la kusogea juu zaidi. Juu zaidi ya Simba ni TFF, juu zaidi ya Simba ni CAF, juu ya Simba ni FIFA. Kwa hiyo kama unapata hizo posti, maana yake ni kwamba umefanikiwa. Wewe individual umefanikiwa, lakini taasisi ambayo unaifanyia kazi ambayo ni Simba vile vile imefanikiwa. Kwa hiyo kama Simba tunasubiri official communication kutoka CAF. Kama itakuwa ni kweli tutafurahi pakubwa, na naamini mwenyewe CEO atafurahi sana sana, kwa sababu ni jambo kubwa kwake, lina maslahi mapana kwake, lina maslahi mapana na Simba, lakini muhimu zaidi ni kwamba lina maslahi makubwa na mpira wa Tanzania. Kama inafika mahala watendaji, maafisa kutoka Simba wanaaminiwa kwenda kufanya kazi kwenye shirikisho la soka Afrika, manake ni kwamba Simba ni credible institution, lakini vile vile mpira wa Tanzania ni mpira salama, na ndio maana watu wake wanaaminika kwenda huko.
Msemaji, mimi nisikuchoshe, neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Kwanza kuweka kumbukumbu sawa sawa, mimi sichoki, kwa hiyo tunaweza kuendelea.
Msemaji, nimeona pia afisa habari wa KMC Christina Mwagala akisema kwamba wana Simba wanakuchosha sana. Simba ilipo kwa nafasi ambayo imefika haifai wewe kuanza kuzunguka kuhamasisha mashabiki.
Yaani mtazamo wake na huwezi kumpinga, lakini sisi kama Simba bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kupita mitaani, kuendelea kuhamasisha watu. Haijalishi brand, haijalishi product yako ni kubwa kiasi gani, lakini unatakiwa kila siku uendelee kuifanyia promotions, uendelee kuifanyia matangazo. Unapofanya matangazo, kwanza unawakumbusha watu uwepo wa hicho kitu, lakini vile vile unawafanya watu waendelee kukipenda hicho kitu. Na matangazo hayajawahi kuisha mpaka hii leo. Zipo taasisi kubwa, zipo taasisi zinazalisha bidhaa kubwa ambazo zinauzika sokoni bila hata matangazo, lakini ukiangalia bajeti yao ni kubwa kwenye upande wa matangazo. Kwa hiyo sisi kama Simba hatutaacha kufanya promotion, hatutaacha kuzurura mitaani kufanya promotion kwa ajili ya maslahi ya watu wetu. Na sisi tumeona inatulipa kwa sababu kwanza natengeneza mapenzi na mashabiki wetu, natengeneza umoja na mashabiki wetu, lakini vile vile tunauza bidhaa zetu. Bidhaa zetu sisi ni nini? Ni watu kuja uwanjani, ni watu kununua product za klabu. Sasa mtu anaweza akawa na hela yake 35,000, Lakini haoni sababu ya kununua jezi. Lakini ukipita mtaani kwake ukamwimbia nyimbo za klabu na Vunja Bei yuko pale anauza jezi, mtu anapata sababu ya kununua jezi. Mtu ana 5,000 yake lakini haoni sababu ya kuja uwanjani hiyo siku. Lakini ukipita sokoni kwake ukampelekea tiketi na ukamhamasisha pale, anapata sababu ya kununua tiketi na kuja uwanjani. Kwa sisi kama Simba, hii ni njia yetu ambayo imetupa mafanikio na hatutaiacha. Tunachokifanya sasa ni kuiboresha zaidi. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Christina kwamba tutaendelea kuifanya zaidi hii njia, tutapita mitaani, mitaa yote ya Tanzania kuendelea kuhamasisha. Ni njia ambayo sisi inatulipa, na kitu ambacho kinakulipa huwezi kukiacha kwa sababu tu wengine wana maono tofauti.
Sawa, neno moja kwa mashabiki.
Umechoka tumemaliza?
Hatujamaliza.
Kama maswali lete, lete.
Hatujamaliza. Tuendelee tu, kwa leo inatosha semaji.
Kwa leo inatosha. Umechoka kwa hiyo? Nataka useme nimechoka.
Mimi sijachoka, niko vizuri.
Lete maswali, lete maswali.
Sasa tuendelee kuzungumza hapa semaji, tutakesha.
Tukeshe, lete maswali.
Wanasema tuendelee ule msimamo mlio screenshot, wanasema ule msimamo ambao
Bana, achana habari za msimamo kwanza. Nimetungiwa utenzi, sijui umeusikia?
hebu tuusikilize.
Usikilize. Ndo maneno sasa. Ndivyo bana. Kwenda katuwai kumaliza wakati shughuli bado kabisa. Au hujasikia utenzi ule?
Mimi nimepita kidogo Instagram.
Semaji kutuletea furaha zilienea, mashabiki kufurahia.
Zanzibar hiyo.
Wana Simba kwa hakika, semaji tumelipata, wala
Nzuri eh? Tuendelee au inatosha?
Inatosha, inatosha semaji.
Imekutosha? Au enjoy?
umemuongoa.
Binti anafuata Masai.
Kwa hiyo huyu anapatikana wapi?
Zanzibar.
Na ndo naenda kesho.
Una maana gani?
Yaani tunaenda kusalimiana nao.
Timu inaenda Zanzibar, sio mimi.
Hautasafiri naye.
Timu inaenda Zanzibar. Ukisema unaenda kesho maana yake kama unamfuata.
Lakini na wewe pia utasafiri.
Mimi si ndo mwenye timu sasa.
Kwa hiyo semaji umetungiwa hii na inaleta picha gani kuona watu wanakufanyia vitu kama hivi?
Ni deni kubwa. Watu kuthamini kile ambacho unakifanya. Watu wana appreciate kile ambacho nimekuwa nikikifanya kwa muda wote. Mpaka mtu anakaa anaandika, sababu ni kazi ya kuandika, unajua mtu ameandika, ametoa sauti yake nzuri, ameimba. Sio jambo dogo, ni ishara ya mapenzi ya wanasimba kwa Simba, lakini vile vile ni ishara kwamba watu wanakubali kazi ambayo wanaifanya. Na hii inanipa nguvu sana ya kuendelea kuwatumikia wanasimba usiku na mchana, kuendelea kuwahangaikia na kuwapigania wanasimba. Yapo mengi ambayo wanafanya, lakini haya dhahiri yakifanywa hivi, mimi binafsi ananitia moyo kuendelea kuipigania Simba Sports Club. Na kwa mapenzi haya ambayo wanasimba wanaonyesha, maana yake niko tayari kwa fia wao.
Msimamo ule ulio screenshot.
Tukiachana habari za msimamo, Simba Queens wamerejea kambini tangu wiki hii imeanza kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi ya kuelekea michuano ya ligi mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, tukiwa wawakilishi pekee wa ukanda huu wa CECAFA. Maandalizi yameanza rasmi tangu wiki hii imeanza na vijana wako superb. Nyota wetu wote ambao tuliwasajili msimu huu wote wapo, na wale ambao tulichukua nao ubingwa CECAFA wote wapo. Na hii ni ishara kwamba tuna mpango wa kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika huko Morocco. Japo ya kwamba ni mashindano mapya kwa upande wetu, ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki, lakini tunakwenda kushiriki tukiwa na uchu mkubwa wa kufanya vizuri. Nahitaji kuandika historia ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba tuiunge mkono Simba Queens, tuiunge mkono wadada wetu hawa waweze kutimiza malengo yao ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Si jambo dogo kupata nafasi kama hiyo. Kwanza wamepigana vita kubwa wa kuwa mabingwa wa ndani hapa, baada hapa wakaenda kupigana vita nyingine nzito kwa mabingwa wa CECAFA. Sasa kazi iliyobakia ni kwenda kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika kwa wanawake, michuano ambayo inakwenda kuanza mwezi wa 10. Ni waombe wana Simba wa Tanzania kwa jumla tuwaunge mkono Simba Queens.
Na mimi pia naunga mkono.
Muhimu sana.
Msimamo wanasema ume screenshot au tuishie hapo?
Msimamo.
Kwani tu screenshot bwana, bado mapema namna hii.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Ahmed Ally mwenyewe anapenda kujiita semaji la CAF. Hata wanasimba pia wamembariki kwa kuendelea kumuita semaji la CAF. Nilikuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza, nimezungumza naye vitu vingi kweli kweli kuhusiana na ligi kuu, lakini pia ushiriki wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Amezungumzia pia hapa Simba Queens na ushiriki wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni timu pekee ya wanawake katika ukanda huu wa CECAFA. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo nyuma ya kamera, amehakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Lakini kabla sijakuaga nikwambie habari nzuri kutoka kwa Robi Sportswear, wako pale Kariakoo. Nenda ukajichukulie viatu vizuri sana kama vile ambavyo amevaa pale Albert Mringo. Ni vizuri sana. Nenda ukajipatie kabla kabisa na ile share ya Big Bon, utapata raba za kwenda na wakati, wenyewe sema raba za kwenda na wakati. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo, Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo tu.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.